50, lakini takwimu za wiki iliyopita ni kwamba wanawake 62 sasa hivi wanajifungulia katika vituo vya afya, na maana yake ukijifungua katika vituo vya afya unapunguza pia ule uwezekano kwa zaidi ya asilimia 30 ya kupata vifo vinavyotokana na uzazi. Lakini tatizo jingine ambalo tumeliona kwamba unakuta sasa mwanamke akishajifungua salama harudi tena, yani anatakiwa ndani ya siku 24, ndani ya masaa angalau siku 2 apate pia huduma zile za uangalizi ili kujua kwamba anaendeleaje. Sasa katika pia takwimu zetu unakuta wanawake wengi wakishajifungua wengi hawarudi, ni wanawake kama 32 tu katika kila wanawake 100 ndio tena wanarudi kuangaliwa. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza kama amejifungua salama lakini bado akaendelea kuwa na matatizo. Kwa hiyo mikakati yetu kama wizara kwanza ni kuhakikisha tunatoa huduma za uzazi wa mpango kwa wanawake, kwa sababu imethibitika kabisa kama watu watatumia uzazi wa mpango tutaweza basi kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi. Lakini la pili pia ni kuhakikisha tunao wataalamu wenye ujuzi, na ndio lengo la semina hii kwa kweli, kwamba tunataka kila mwanamke Tanzania ambaye ataenda kujifungua katika kituo cha umma cha tiba anahudumiwa na mtu mwenye ujuzi. Na nadhani nimeambiwa kwa